Huku kaunti ya Kilifi ikiorodheshwa ya tatu miongoni mwa kaunti ambazo zinakumbwa na ukosefu wa lishe bora na utapia mlo kwa watoto, shirika la UNICEF limezindua mpango wa lishe bora katika eneo la Bamba, kaunti ya Kilifi, ili kukabiliana na hali hiyo. Shirika hilo limesema kuwa mradi huo utaendelea katika kaunti 9 hapa nchini, hasa katika maeneo ya mashinani ambako wakina mama wengi na watoto wamekuwa wakikosa lishe bora, hasa wakati wakiwa wajawazito. Kadzo Gunga na taarifa hiyo.
Kiwango cha umaskini katika kaunti ya Kilifi kimekuwa kwa asilimia kubwa, hali ambayo imesababisha wenyeji wa kaunti hiyo kuathirika na ukosefu wa lishe bora na utapia mlo. Eunice Kombe ni mmoja wa wenyeji wa eneo la Bamba na anafahamisha jinsi afya yake ilivyokuwa imedhoofika kwa kukosa huduma za lishe bora wakati alipokuwa mjamzito.
Nilikuwa mjamzito na sikutembelea kliniki kwa wakati ufaao. Nikaenda kwa mganga kwa sababu nilikuwa nasikia matatizo. Nilipoenda huko kwa mganga, kwanza nilienda kwa mganga wa kuranga. Nilipofika huko aliniranga, alafu akanipatia fungu moja la mizizi. Akasema hiyo nichemshe kwa sababu itanisaidia. Niliporudi nyumbani nilichemsha, baada ya wiki nikaona hainifai, nikaenda kwa mganga mwingine.
Wenyeji wa eneo hili pia wametaja uchache wa zahanati kuwa sababu mojawapo kwa akina mama na watoto kuathirika na utapia mlo na ukosefu wa lishe bora.
Kuwe na dispensary angalau kila location kuwe kuna hiyo zahanati ambao wazazi wataweza kupeleka watoto wao pale hadi waendelee na chanjo hadi miaka 5.
Kulingana na mwakilishi wa shirika la UNICEF katika eneo hili la Bamba, Sisili Matu, ameeleza umuhimu wa wananchi kuhamasishwa kuhusu lishe bora na madaktari jinsi ya kuwahudumia wanaoathirika na ugonjwa huo.
Tutakuwa tunaangalia maneno kama wamama wakienda kwa hospitali, tunahakikisha wanapata ile madawa wanataka, tunahakikisha pia wanapata ile support wanataka kutoka kwa madaktari. So kuna story ya kutrain wamama, kuna story ya kutrain hata madaktari wenye watapeana hizi huduma.
Upungufu wa chakula ndio ambao unaleta mambo haya yote, sababu mara nyingi huwa tunalima na mvua hainyeshi vizuri, tunakosa mahindi. Sasa tunategemea mishahara ama vibarua vidogo vidogo. Sasa hapo kusema kweli ni kwamba sisi kina mama hatuwezi kukiri mahitaji yetu, tuwapatie watoto angalau chakula cha mara 5 kwa siku.
Waziri wa Afya katika kaunti ya Kilifi, Rachel Musyoki, amesema serikali ya Kilifi tayari imetenga fedha ya kuimarisha lishe katika kaunti hiyo na kuimarisha hali ya kilimo ili kukabiliana na janga la njaa katika kaunti ya Kilifi.
Tumeweza kutenga pesa kidogo ya kuweza kutusaidia kuimprove mambo ya nutrition katika Kilifi County. Na upande wa agriculture tuna mipango ya kufanya irrigation ambayo itaweza kuimprove mambo ya chakula katika county government yote kwa ujumla.
Kadzo Gunga, Pwani TV, habari za Mwambao katika kaunti ya Kilifi.